Maswali mengi yalikuwa yakiendelea mitandaoni, watu wengi wakijiuliza nini mwisho wa sakata ambalo lilikuwa likimuhusisha Askofu Gwajima, na baada ya watu kuweza kudai kwamba video hiyo ni ya kwake, na yeye akakana kabisa kwamba video hiyo ambayo inasambaa kwenye mitandaoni ambayo inadaiwa kuwa ni ya kwake sio ya kwake, bali imeeditiwa na teknolojia imetumika. Na katika mkutano wake ambao alikutanisha waandishi wa habari na kuzungumza nao, aliweza kuainisha mambo kama hayo na akatoa sababu kwa nini anahisi amekuwa target ya watu ambao wameitengeneza video hiyo hapo. Na maswali bado yakazidi kuwa mengi, inakuwaje mtu akatengeneza video hii, na watu wakadai kwamba Bishop Gwajima kwamba amedanganya na vitu kama hivyo, lakini yeye mwenyewe aliweza kukiri kwamba video hiyo hapo ameweza kuiripoti kwenye vyombo vya usalama kama vile TCRA na polisi ili uchunguzi uweze kufahamika, mtu ambaye ameweza kuhusika na kuitengeneza pamoja na kuisambaza aweze kubainika. Lakini hata wiki hii hapa taarifa zimekuja tena kutoka kwenye serikali zikidai kwamba video ile pale ni feki na imetengenezwa. Kupitia maneno ambayo aliongea waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola, aliambia gazeti la Citizen kuwa video hii hapo imeweza kutengenezwa na imetumika, ni teknolojia tu na sio Gwajima kama ambavyo watu wengi walikuwa wanadhani. Lakini pia akadai kwamba jeshi la polisi linawashikilia watu wawili kuhusiana na video hiyo hapa. Sasa haijatambulika kwamba watu hao wanaoshikiliwa kwamba ni waliotengeneza hiyo video au ni kwamba ni watu ambao walishiriki katika kusambaza video hiyo hapo. Bado kuna maswali madogo, japokuwa kumetoka confirmation kwamba video hiyo hapo ni ya kutengenezwa na ni feki, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wakidhani kwamba ni kweli Gwajima amekuwa akiwadanganya watu kwamba sio yeye na ni yeye. Kwa hiyo hii inaweza ikaleta ahueni kwa Gwajima pia, lakini itarudisha imani ya Watanzania kwa Gwajima kwa vile ambavyo walikuwa wamevunjika moyo baada ya kuona video hiyo hapo, na kundi kubwa lilikuwa likimshutumu kwamba yule ni yeye. Kwa hiyo kutokana na kauli hii hapa ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola, basi watu wengi wanaweza kawa wanafahamu kwamba hii video si ya Gwajima kama ambavyo ilikuwa imeonekana hapo awali. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, niambie, je, unazungumziaje majibu haya ya Kangi Lugola kuhusiana na ufeki wa video ya Gwajima? Lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta na kubonyeza kaalama ka kengele ili uweze kupata video pale inapowekwa kutoka hapa Bongo Fasta.